Ameokoka, lakini anakufa, maana anaanza kupingana Mungu, anakata, anapinga mikopo, pinga kazi ya Mungu. Kwenye ibada hawaonekani. Kama tunaabudu Jumatano, Jumatano wao wako busy kwenye kutafuta marejesho. Ijumaa wako busy. Jumapili anaabudu asubuhi, jioni hamuoni. Juzi akaja mama mmoja kutoka Tabora, amefeli, amekopa milioni 20, ameshindwa. Hakuna mtaji wa mpinga Kristo utazalisha ukuzalishie, hakuna. Wafanyakazi hawa mnaowaona wapo ni urembo hii, wanateseka kuliko sisi. Wamekopa kule, walikuwa wanategemea marupurupu ya Kikwete. Magufuli akaja na Magufuli akafunga. Sasa nakwambia mwingine anachukua kamshahara 150,000.
Funguo hawana sasa.
Kwa hiyo ndio wapinzani kanisani. Ukisema mchango, yani anafumbua macho, anatamani apige mtu ngumi, apewe sifa Mwokozi. Dhambi hii unasema kwani mikopo ina shida gani? Shida yake ndio hiyo, kufa. Lazima unakufa huku unaimba kwaya, UNAKUFA huku unaenda kusali, UNAKUFA huku wewe unakunywa na ushirika, nyweni nyote katika hiki, unakunywa lakini madeni unakumbuka, makoba lingine, koba kwenye masikio, koba kwenye miguu, makoba makoba.
Sema sema baba.
Yule dada akaja kichaa kabisa, mchungaji niombee. Jamani, tunamwombea asubuhi saa 6 kazi, niombee tu, tunaombea. Nikasema wewe jibu lake rudi Tabora ukatatue tatizo, kama nyumba itauzwa iuzwe uwe salama. Aliacha kitoto kina mwaka mmoja na miezi, juzi tu hivi, mama, mwezi umeisha, nafikiri mwezi haujaisha. Kimbia akaja hapa, ndugu zake akaja, mnisaidie, wana mahela wanakopesha, ndio mnakopa kwao hao watu. Wakasema kama unakubali ninunue mimi. Akasema kama mnanisaliti kununua basi. Sema basi. Karudi, wameenda wamemkwida, yuko mahakamani. Apewe sifa Yesu. Nyumba inataifishwa, watu wanakimbia nyumba zao. Waliokopa nyumbani hawaongeagi vizuri, walivyokopa tu mama akisema baba hela yetu mchujo. Hata kama alikuwa ameokoka, watu wanaanza kumwacha Mungu, wanaanza kusalitiana, wanaanza kuchukiana. Apewe sifa Yesu. Mataifa makubwa naye yamejipanga kwa vita. Leo hii Freemason, wajenzi huru wa kwanza, walipoijenga Babeli ya kale, walijenga kwa maneno mazuri kabisa kwamba inawezekana ikaja gharika tena, tujenge Babeli ili gharika ikija sisi tusife. Watu wakasema maneno haya mazuri, kumbe maneno yalikuwa kinyume, yanapingana na Mungu. Maana Mungu alisema sileti gharika tena, akaweka na ishara ya upinde wa mvua. Walipoanza kujenga, Mungu akaja akaichafua lugha. Leo hii wajenzi huru wa sasa wanaojenga machafuko ya sasa kwenda kuwafanya watu wale walitaka kumwabudu Lucifer, kupeleka kizazi chote kikae pamoja kimwabudu Lucifer, na hawa leo wanakusanya kizazi hiki chote, jikusanyeni kikundi, tuwasaidieni kikundi. Yani hata kama Waislamu na Wakristo mlikuwa mnasukumizana, leo mko pamoja kijanja, mnapewa mikopo. Ukitaka mtu ale limpira, umpe limpira, kula limpira, sema sitaki siri. Alafu unapaka sukari, unapaka na rangi, unasema asio limpira ni bigiji, utaona